Nikwambie sasa hakuna mtu ana haja nawe, maana huna hela. Usiwatafute, tafuta hela, ukizipata watakutafuta wenyewe. Hawana haja nawe maana huna hela. Sasa nawe usiwatafute, wewe tafuta hela. Wakishasikia mjini tu, nasikia fulani amejenga nyumba Mwananyamala. Ha, Mungu akusaidie usijenge Mwananyamala. Sema amina. Kwani wewe huwezi jenga nyumba Oysterbay? Fanya hivi basi kama uko hapa. Kwani Mungu hawezi kusaidia ukajenga Oysterbay na wewe? Si inawezekana? Nilikuwa namwambia mtumishi tukipita asubuhi, nikamwambia Mungu awasaidie nyinyi hapa. Yaani hii mtaa imejengwa vibaya. Hata nyumba ichomeke hapa, gari ya zimamoto sijui inapita na wapi. Kila mtu alipata plot akajenga, hamna hata mahali pa kupikia baiskeli. Jamani. Hivi wana maono gani? Hamna hata utanunua gari kwani utaipaki wapi? Fanya hivi basi kama uko hapa. Ambia mwenzako, wow. Hamna mahali pa gari kupita. Hivi hata na maono ya gari unanunua utakuja kuipaki wapi? Kwanza utapita wapi ndio uingie kwako? Si unaleta ugomvi tu. Jirani pale mwenyewe kachi. Yaani ni vitu vya kutisha kweli. Choo ni ya nje na mlango wa choo ni gunia inaning'inia hapo. Na wewe umekuja umepaki gari hapo, anataka kuingia na beseni aoge. Nani amekuja na gari hapo na kushika? Nani amekuja na gari na ndala mguuni? Na hizo ndala ndio kaoga nazo aende nazo Mwananyamala. Nafsi ya mtu ikiibwa kuna shida. Inua mkono wako kulia juu, sema Baba, naomba unisaidie. Kuna maisha sina haja nayo. Naomba msaada wako Bwana. Oh, haleluya. Kanisa nasema haleluya. Tanzania haleluya. Dar es Salaam haleluya. Sema Baba, naomba unisaidie. Nafsi yangu mahali wamekamata, naidai irudi. Haiwezekani unaota makaburini. Ukiota makaburini nafsi yako imekamatwa. Unalishwa nyama usiku ukilala, nafsi yako imekamatwa. Nafsi imekamatwa. Kwa nini umekula ulale na wote unakula nyama? Unajua nyama gani inaweza kuwa nyama za watu? Kataa. Mwambie Bwana nisaidie. Oh God. Nasikia moyo wangu umekuwa na huzuni. Kuna maisha ya mtu yaliibwa. Kuna mtu maisha yake yaliibwa. Leo yanarejeshwa. Leo yanarudi. Sema haleluya. Inua mkono wako kulia juu, sema Baba. Kwa sauti ya fujo sema Baba. Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, mahali wameniweka kiuchumi, kwa jina la Yesu, leo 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 ninatoka hapo, ninatoka hapo, ninajikwamua kwa maisha ya ajira, ninajikwamua kwa maisha ya ufukara, ninajikwamua kwa maisha ya madeni, ninajikwamua kwa maisha ya ombaomba, ninajikwamua kwa maisha ya kulimia vibarua. Leo kwa jina la Yesu, hapa Dar es Salaam kuna hela, na mimi nimekuja kutafuta hela. Bwana, naomba unisaidie, fungua milango yangu, fungua njia zangu, nafsi yangu ipone sasa kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Inua mkono wako kulia juu, sema Baba, labda kwa bahati mbaya nilipeana pesa kwa mtu akaenda akafanya matambiko, na leo nafsi yangu imekamatwa. Leo kwa jina la Yesu, mahali wameniweka kwenye mizimu, kwenye vilinge, sema fire, sema fire, sema fire. Simama useme fire, simama useme fire, simama useme fire kwa jina la Yesu. Sema mahali wamenikamata. Biblia inaniambia leo, hata ijapokuwa binadamu angeinuka awinde nafsi yangu, Biblia inasema nafsi yangu imefungwa kwenye mafurushi ya uhai pamoja na Bwana. Sema sifi haraka, maana Yesu alikufa kwa niaba yangu. Yesu alikufa Yesu, ninavunja laana, ninavunja balaa, ninavunja mikosi, ninavunja bahati mbaya, kila kisirani. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Omba ukitembea, sema fire, sema fire, sema fire, sema nafsi yangu rudi, hayo ameikamata, rudi, rudi, rudi.